Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Naam. Hatimaye Rais William Ruto ameweza kufanya uteuzi mwingine ambapo ameweza kuwateua wale ambao walikuwa upande wake hususan katika eneo la Mlima Kenya, ambapo ameweza kumteua yule aliyekuwa gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi, namzungumzia Mheshimiwa Ragwa ambaye ameweza kuteuliwa kuweza kufanya kazi katika bodi ya nafaka hapa nchini Kenya, NCPB. Vilevile Rais William Ruto pia ameweza kumteua yule ambaye alikuwa gavana wa Meru, namzungumzia Mheshimiwa Kiraitu Murungi ambaye ameweza kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya kuangazia masuala ya mafuta hapa nchini Kenya, ambapo amemteua Kiraitu Murungi kuwa mwenyekiti kwenye bodi hiyo. Vilevile ameweza kumteua yule ambaye nimemzungumzia, yule gavana aliyekuwa gavana wa Tharaka Nithi, Mheshimiwa Samuel Ragwa ambaye ameweza kuteuliwa kwenye hiyo bodi ya nafaka, anazungumzia NCPB, ambapo atakuwa na hudumu kama mwenyekiti kwenye bodi hiyo. Na pia ameweza kumteua yule ambaye alikuwa naibu gavana wa kaunti ya Makueni, namzungumzia Mheshimiwa Adelina Mwau ambaye ameweza kuteuliwa kufanya kazi katika chumba la wageni kule KICC, ambapo atakuwa na hudumu kama mwenyekiti wa bodi hiyo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na uteuzi huu wake Rais William Ruto? Na kando na yale pia tumeweza kushuhudia Rais William Ruto ameweza kumteua Mheshimiwa Richard Cheruiyot ambaye ameweza kuteuliwa kuweza kuhudumu katika bodi ya uuzaji ama masuala ya kuuza bidhaa katika mataifa ya nje, ambapo ameweza kumteua Richard Cheruiyot kuweza kuhudumu kwenye serikali yake. Nipatie maoni yako pale chini kuhusiana na uteuzi huu. Je, unaona uteuzi huu uko sawa ama uko namna gani? Acha niweze kupata maoni yako pale chini, na tafadhali kama hujaweza kusubscribe naomba uweze kusubscribe.